Wanafunzi wakamwendea Yesu pale kwenye Mathayo 18. Wanafunzi wakamwendea Yesu sijui walikuwa wamebishana nini bwana. Wakamwendea wakamwambia, hebu tuambie ni nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu? Yesu akawaangalia akasema, hebu mleteni huyo mtoto mdogo. Akamleta mtoto mdogo. Imagine mtoto mdogo ndo anafananishwa na mtu ambaye anatakiwa auingie ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Mtoto ni mnyenyekevu. Mtoto unachomfundisha ndicho atakachokishika. Labda atakapokuwa naye mkubwa ndio atakapoanza kusema mimi sasa hivi ni mkubwa. Lakini wewe ona watoto wote mahali popote, kama ni mashuleni, kama ni wapi, wafundishe watoto, watashika kile ulichowafundisha. Basi baba na mama, tuwafundishe watoto wetu, tujinyenyekeshe, tushuke ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Kwanza tujinyenyekeshe kama watoto wadogo wanaokubali.